Bwana Yesu asifiwe, wandugu wapendwa. Ni mimi tena wenu Shagayo Byankuba, nakuja mbele zenu na ujumbe ambao nimepewa na Mungu. Tuombe. Mungu wa neema, Mungu wa baraka, na kushukuru mfalme wa falme, Bwana wa mabwana. Asante kwa muda na wakati kama na huu. Mungu wa kuita na kuitika, ninakushukuru Yesu, kwa maana wewe ni Baba wa muda na nyakati. Ninashuka chini ya miguu yako, ninakushukuru kwa yule yote ambaye Mungu atenda kuangalia video hii. Baba, naomba uwabariki na kuwafunua masikio ya kiroho ili wapate kuelewa yale ambao Mungu Roho ataniongoza kunena. Asante kwa kuwa Mungu uko mzuri, uko mwema, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele. Acha Mungu mimi nishuke, wewe uinuke. Naomba hivi, amina. Shalom wa ndugu wapendwa, ni mimi wenu tena Shagayo Byankuba. Kwa wale ambao watanitazama mara kwanza, ninakuja na neno la kurudisha watu ndani ya kanisa, wala kurudisha watu. Kanisa si jengo, kanisa ni mimi na wewe, na kurudisha watu kwa Mungu. Tumrudi Mungu, tumtumikie Mungu kwa kweli na kwa haki, maana siku ambazo tunaziishi ni siku mbaya zaidi. Ziko siku mbaya kabisa, siku ambazo tunaziishi. Acha tusome katika kitabu cha Warumi 1, ndaanza ku Warumi 1, nitaenda ku kitabu, nitaenda ku 21 namaliza mpaka 22 na kisha nitaruka ku 30. Tusome kwa jina la Yesu. Kwa maana ingawa walimjua Mungu, hawakumtukuza yeye kama ndiye Mungu, wala hawakumshukuru, bali fikira zao zimekuwa batili na mioyo yao ya ujinga ikatiwa giza. 22. Ingawa walijidai kuwa wenye hekima, wakawa wajinga. Amina. Nenda mu 30. Tusikie 30 nayo inatuambia nini? Niko pale pale kwa Warumi moja. Warumi 1 30. 30 inasema wasingiziaji, wanaomchukia Mungu, wajeuri, wenye kiburi na majivuno, wasioamini, wasio na huruma na wakatili. Amina. Hapa neno linatuambia, manake kuna wale ambao wanatuonesha gisi wanampenda Mungu na kumbe ndani yao hakuna kumpenda Mungu. Kumpenda Mungu hakumo ndani yao. Hakumo kabisa, wako mbali na Mungu. Wanajifanya kama wanamtumikia Mungu na kumbe hawako hata. Hawako mwenye Mungu anataka afanye. Ndio watu wengi kwa sasa wanajiita wa Kristo, lakini ukiangalia ndani mwao ni tofauti sana na gisi tunawawaziaka, ni tofauti sana na vile tunawajua. Bwana Yesu asifiwe, wandugu wapendwa. Jina la Bwana libarikiwe. Watu wengi wanaishi katika hayo mambo ya unafiki, kama niweza nikasema unafiki, ya wako na sura mbili, wanashindwa kuikala kati ya nuru wala kati ya giza. Lakini wanasikia gisi Mungu anafanya mioyo yao. Mioyo yao inajaa, iko ndani giza. Mioyo yao iko ndani giza. Na haya mabaya yote ambayo yametajiwa haya ndio mambo yao. Alafu unaona mtu anaita pasteri lakini ni mzushi. Mwenye anapenda kuzushia watu, anapenda kudanganyia watu. Iko separateur, iko numero 1 kusepare watu. Yani vibaya vyote.
Na nani, Biblia inatuambia kwamba hukumu itaanzia ndani ya nyumba ya Mungu. Tusisahau ile. Na tusisahau kama Yesu iko anakuja. Yesu anakuja, iko mlangoni. Kuko mambo mawili. Kifo kinaweza kuja mbele wala Yesu anaweza kuja mbele. Ujiulize utakuwa wapi? Ujiulize utakuwa mgeni wa nani? Yesu akija leo utakuwa mgeni wa nani? Kuna mambo mengi hatupendi kujua. Hatupendi kujua kama hii siku nimemaliza ni kwa sababu Mungu amenineemisha na kose anataka nijikague, nijikontrole, nijiangalie, nijue nini wapi kwenye niko napita kwenye hakufai. Hatujue ile. Tunaenda tu tunalamuka, tunafikiria kama sisi tuko wazuri kuliko wenye walipita. Ndio tunafikiriaka, ndio tunawazaka. Haujui kama kumaliza wiki ni neema Mungu. Haujui kama kumaliza mwezi ni neema Mungu. Haujui kama kumaliza mwaka ni neema Mungu. Watu wengi wanaenda tu selon na gisi akili zao zinabatuma. Wazushi, watu wabaya, wachafu sana. Vitendo vyenye wako wanatenda katika giza, wanajua kama Mungu hawaoni. Wanajua aseme kama fulani anione, sijui mtu fulani anioni, wala wewe Mkristo unajua basi pastor wangu anajua ananijua mwa hii hali. Pastor wangu anajua kama mimi nakuwa mtu wa bien. Uko unadanganya pastere ama unajificha mbele za Mungu? Kwa Mungu hakuna nafasi ya kujificha. Kwa Mungu hakuna mahali pa kujificha. Hauwezi. Vyote vya Mungu vyote vinakuwa wazi. Kwa Mungu tuko sawa, tuko buchi. Juu sitatoka nje nimwambie seme Mungu sikutoka. Ama nimwambie seme Mungu sikukulata. Hautamwambia vile. Yeye ana kila kitu. Ye mwenye anajua hesabu ya nywele yako. Anajua mchanga wa bahari, anajua nombre, akikwambia atakwambia anajua mchanga iko milioni fulani ama bilioni fulani ama michanga yote ichangi ya bahari zote, na atakwambia. Niko nakwambia wewe mwenyewe uko unafanya sambula, unajiita niko Mkristo, niko mama mkurugenzi. Mie njo nafanyaga hivi. Kama mie siko vitu haviwezi enda. Mungu atuhurumie sana. Cha niingie kwa ujumbe. Ujumbe ambao niko nayo. Nilionaka waombaji wawili. Au ni wa Kinshasa na mwingine wa hapa kwetu Columbus. Wa Kinshasa wenye nilionaka walikuaga wana nani? Walikuaga wanaimba. Niliona walienda imba kwa harusi. Wakati wanaenda imba kwa hii vision ilikuwa vision yenye ko clear. Haiko ya kutatonea seme akosi ya ilikuwa clear. Wakati walienda imba kwa harusi, kitu ya kushangaza, nguo yenye bibi harusi alikuwa na vala haikukuwa na dessin ya mzuri, haikukuwa na michapo ya mzuri, haikukuwa ya mzuri hata. Nikasema manake hao waimbaji hawaoni nguo yenye bibi harusi anavala. Acha niwaambie, mu monde ya ténèbres ama monde spirituel, kila kitu kinakontaka na nguo, kunguo kuko message, kuna kuaga message. Monde ténèbres na maneno yenye ko natoka mkinywa inakuaga considéré, bana considera kayo. Haikwage na inapita tu aseme aliongea tu, alisema tu. Niko nataka kukuambia gisi shetani iko anatumika, gisi shetani iko anafonctionner. Kila kitu kiko considéré, na njo kwa sababu wengi wataukosa ufalme wa mbingu kwa sababu ya kupuzia, kwa sababu ya negligence. Wakristo wako wa négligent. Wakristo wanazarawaka, wanaona na hii nayo na aka nako, akili monde de ténèbres hapana, bako up. Juu Biblia inatuambia kama shetani anajua kama iko na muda kidogo, sahana saa za kucheza. Mesi tungali na muda wa kucheza, wa kufikiria kama bado siku Yesu bado hajarudi. Yesu hatarudi leo. C'est comme si tunampangia, ndio tunampangia. Orke Biblia inasema anaweza kuja wakati yoyote, hakuna mwanajua siku wala saa. Mungu atuhurumie sana. Wale waimbaji waliendelea kuimba japo nguo yenye bibi harusi alikuwa anavala haikukuwa na mchapo mzuri, mchapo wenye siwezi ongea hapa, haikukuwa inachorewa mzuri. Jambo la ajabu nikakia ona huyo dada naye wa hapa kwetu Mkolombasi anavala nani? Anavala mafar nani mwanandani, sasa anatia vile vya rouge. Mkristo mzima anatia manani ya rouge zile za humu ndani. Nilionaka ndani ya ndoto, nilishtuka na nikashangala. Niliona ndani ya ndoto na nikashangala. Mungu atuhurumie sana. Hii ni ujumbe yenye mimi nakuletea. Kama unajua bado una vitu ambavyo unaficha ficha, mrudie Mungu, bado muda ungali. Mrudie Mungu bado. Hii ndio wakati wa neema. Neema, watu wengi wako wanacheza sana, wanajua kama neema bado iko. Neema itakwisha. Kuko siku itashati. Kuko siku utatafuta muda wa kusikia pasta wako, hautaipata. Kuko siku utalia, utaambia Mungu nipatie tu dakika chache, haitawezekana tena, itakuwa too late. Mungu atusaidie sana. Acha nisome ili neno la mwisho katika kitabu cha Waebrania. Waebrania, no, sio Waebrania, Pierre, samahani. Kitabu cha pili cha Petro. Kitabu cha pili cha Petro. Nenda verse yake chapitre 3 verset 9. Tusikie naye anatuambia nini Petro. Anasema nini? Bwana hakawii kuitimiza ahadi yake kama watu wengine wanavyokuzani kama watu wengine wanavyozani kukawia baada yake. Yeye anawavumilia ninyi, maana hataki mtu yeyote aangamie, bali kila mtu aifikirie toba. Mungu hakawiyake kutimiza ahadi. Watu mingi wako wanaenda kuzimu kutafuta madawa, sijui mafranga, sijui manini, wherever wako wanaenda wanatafuta. Bwana anatimizaka ahadi na nakusubiri wewe mwenyewe ungali na ndirisi roho. Anataka urudie sababu hataki mtu wa kuangamia. Kuzimu ilitengenezewa kwa ajili ya shetani na malaika wake. Mungu anataka utoke katika hiyo hali yenye umengangania, umejishikilia na unaona kama ni hali ya kawaida, sababu hakuna mtu wewe hauonyeki, hakuna mtu mwenye anakuonya, hakuna mtu mwenye anakuambia kama hii hali yenye uko unapita amo si nzuri. Hakuna mtu mwenye anakuambia juu uko na droit, uko na droit mkila kitu, uko na droit mvitu wenye unafanya. Lakini ujue kwamba neema iko nenda kuisha. Neema iko nenda kuisha. Neema isikudanganye. Ufikirie kama ama unafikiria kama sijue Mungu kama atakuvumilia na siku yenye utakufa utaenda kusamba kule mbele umwambie aseme Baba bile wewe nilikuwa nafanyaka ikukuwa mimi ndio nilipendaka kwa volonté yangu. Okay, Mungu wetu anakuwa demokrati. Mungu wetu anakuwa demokrati. Yani kuendelea kusimama ndani ya neno. Ninakwambia urudie, wewe mwenye ungali unafanya vitu mkashekashe, unajifanya hauko baridi na hauko njoo moto, utatapikiwa siku moja. Hii ni ya Wakristo. Wakristo wale ambao wanajiita Wakristo.
Ndio message yenu. Kama unajua uko Mkristo na bado uko na mambo fulani fulani, uko na machuki, uko na mavitu vitu, weye njoo kwanza kusepare watu. Wala uko natembea bila kuangalia. Maana kila fasi kwenye unaitwa unafikiria seme we njoko sijui uko special wala nini. Hauangalia hata hauoni. Tunapasha tembea kwa makini kama Wakristo. Tunapasha kuwa waangalifu. Kuna mahali ingine utaenda fika utakuta kuko logo ya nani ya Freemason. Wewe unafanya tu kazi pale kufikiria kama wewe ndio utaweza kuokoa wale watu ama wao ndio watakuogota. Juu kwanza hauko ni baridi na hauko ni moto. Tieni chaud ni froid. Jua kama utatapikiwa, Bwana atakutapika, utajua njia zenye utapita amo. Utajua kwenye utaenda. Unapasha chagua njia moja ambayo utaenda amo. Unapasha kujua kama unapasha kumtumikia Mungu kwa kweli na kwa haki. A 100%. Unapasha kuwa Mkristo. Watu wengi wako wanadanganywa na neema. Nakwambia neema bado iko. Neema haiko. Mungu anakutaka umurudilie wewe a 100%. Hapana mgulo mwa nje ingine ndani. Nilishangala kuona hawa waimbaji hawakutaka kujua hata kile kinaendelea. Mi hapo wako wanaimba peut-être jua franga, juu sahi franga ndio zinarenye. Mnamkana Yesu kwa ajili ya franga. Batu wanamkana Yesu. Batu wanaikana imani kwa ajili ya franga. Franga zitakusaidia kitu. Franga ziko temporaire. Franga zinakia leo na zinaenda. Franga hazitakuingiza katika ufalme wa mbingu. Kama gisi nilisikia pasteri mwingine anasema aseme watu wengi wako wanafikiria kupata franga kama zitamtetea siku moja, akiambia atapatia nani, atakorompre Mungu. Mungu iko incorruptible. Hakuna mwana weza kumkorompre. Hakuna kile utamwambia aseme baba ile siku vilikuwaga hivi. Banasema hakuna kujitetea. Jisikilie huruma kwenye roho yako itaenda. Jihurumie mwenyewe. Jihurumie mwenyewe kwa sababu mambo yenye yako yanakuja, mimi sijui kama watu wako wanayafikiria aje ama wanayaona aje. Mimi niko nayaona tofauti na gisi tuko tunatembea, vitu vinaendelea kukua worse, vinaendelea kukua vibaya sana. Ni kujisikilia huruma na kujiuliza. Hakuna mwana ajiulizaka ile neno, nikikufa leo nitaenda wapi? Hakuna mwana. Juu ingekuwa sio najiulizaka kama akili zishakukujia, kama akili zishakuja na kusema no, acha nirudie munjia za kweli. Lakini sahi uko ashinda kuelewa Mkristo ni nani na mpagani ni nani. Hakuna tena ile comparison. Zamani watu walikuwa wanaangalia kama wanasema huyu anafanana tu mpagani. Lakini sahi ishakuwa normale. Ishakuwa normale. Orke Biblia inatuambia mtajua mwenye wananitumikia kwa ukweli, wenye wananitumikia kwa kweli na wadanganyifu. Lakini sahi confusion ishaingia, ishakuwa mingi sana. Mungu atuhurumie sana. Ni hayo machache yenye nilikia kukupatia. Kila mtu neno likitoka linakuwaga na mlengwa, ninajua kwamba kuna mwenye linalenga na kuna mwenye litafikia. Ya, ubarikiwe wewe mwenye utafata hii ujumbe, hii message, na kushikiliza na kuishikilia kama ni yako. Mungu akubariki. Mungu usiyeshindwa, Bwana wa mabwana, mfalme wa falme, ninakushukuru Mungu wa neema. Ninasema asante Kristo, asante Mungu wangu, asante kimbilio la vizazi vyote. Mungu ninakuinua, Bwana ninakuinua. Asante kwa maana Mungu nimetoa huu mzigo ambao umenipa kwa muda mrefu. Ninakushukuru kwa maana uko mwema. Asante kwa maana Yesu mlengwa wa hili neno atalipokea na kubadilika. Baba, ni wewe ambaye unaigusa moyo, kwa maana hakuna mwenye alikuja kwako isipokuwa ni wewe Mungu ulimuita. Asante Kristo, asante Mungu wangu. Ninashuka chini ya miguu yako. Ninaomba uende kuwagusa wagonjwa, waponye wagonjwa Papa, Waponye hao ambao wamekata tamaa, waponye hao ambao, Mungu, wamekata tamaa kwa mahopitale Baba, hawana tena espoir. Ninaomba uwarudishe Yesu, ninaomba uwapatie nguvu, ninaomba uwawezeshe. Gusa kila umoja Kristo, usiwache kama la kuwapitia. Mungu wa kuitwa na kuitika, mponye apitayo wote. Hakuna Mungu kama na Mungu wa Israeli. Ninaomba hivi ni katika jina lako Yesu Kristo, Bwana na mfalme wangu, naomba amina.